That is why some churches makes noise. Ni sifa tu. Inua, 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 tuminue, wanaocheka wote wako na longi mpaka wadada. Hawa wakija kupona watapona nini? Hizi longi zitaweza watapona? Kwenye madhabahu maandiko, the same same Bible says mwanadada hasije akavaa kama mwanaume. But hao wameweka malongi za kuwakaba na wanaimba madhabahuni, but nobody will speak about. Because each and every pastor needs washirika. Kama walikuja last year mpaka sasa ni watendakazi waimbaji wanaimba madhabahu na longi zao na zimewakaba. Wewe pastor bado unawafundisha tu jinsi ya kuvaa? Pale huwezi pata mtu na longi mwanamke huyu hawezi kaa hapo. Because I preach the same same Bible saying nisivae kama mwanamke. Lakini kuna wachungaji wamedai nywele kama wanawake. But it is a church. Ukijiunga na hayo madhabahu hivi karibuni mpaka watoto uliozaa wanadai nywele zao. Kila mwanamke kwa hiyo church wanadai nywele zao. Because mama yao ndani ya kanisa amedai nywele. Wengine pia wameingiza hapa ndani, wameingiza hapa ndani, wengine wameingiza mara mbili. Jesus is Lord. Akiwa anahubiri lazima ahubiri akiangalia huku mara mingi sana ili uone hiyo kamaridadi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yaani wewe macho yako uone hii kitu aliweka hapa. Na hata akigeuka huku, anageuka na style. In the name of Jesus, uone hii. Kama bado uko na maridadi, manake mtu wa dunia anayecheza ngoma akiwa anaona hii ni muhimu kwa ngoma yake, mimi ninayehubiri injili lazima nitoke kwa hiyo. Kuna makofi. Amen. Kama hii longi jeans ya kubana watu, mtu anayecheza disco anaona ni muhimu kwake, mimi kama pastor ninayehubiri injili, I must run away from that. Si yangu.